Naitwa Martin Daniel Kesi, kazi wa Kateshi.
Hebu tuambie mkasa ambao umewakumbeni hapa.
Mimi nikiwa nimelala nikasikia sauti zinatoka huko nje, naambia babu, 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 mzee amka, amka, kuna mafuriko, kuna mafuriko. Haraka haraka ghafla ghafla nikaamka, nikavaa nani nguo, nikavaa hii, nikavaa nani mabuti hizi gambuti hizi. Kutoka nje kwenda barazani kule nikakuta maji yamejaa, yameshaingia mpaka vyumbani. Hata watu walikuwa wanataka kufanya biashara zao wakashindwa kuendelea na biashara. Haya, mimi nikatoka ghafla, ingia ndani ghafla, nikaenda nikachukua nyundo, maana nilipoona yale maji yanavyokuja kwa wingi nilihisi kwamba kutakuwa na matatizo. Nikapanda juu ya paa, nikaenda nikafumua bati moja ambapo kuna watoto na wajukuu wameshapandishwa juu huko, wameshapanda juu kwenye dari ya ceiling, wakapanda huko, wakaenda wakakaa juu ya makenchi kule. Basi na mimi nikiwa kule juu sasa nikaenda nikafungua bati moja, nikaenda nikakuta wako salama, na wale wengine walioko kule chini na wakapanda ngazi, wakapanda kule juu ya paa. Maji yanaendelea kujaa tu, yanaendelea kujaa ndani, kuja tu, mafuriko yanajaa, yanajaa mpaka kuta za kule ndani zingine zikaanguka, yalijaa mpaka urefu wa kifuani hapo. Basi mengine yakaenda akavunja geti kule, yakabomoa, yakaenda uchochoroni huko, lakini maji bado yaliendelea kuwa yanakuja kwa kasi na tope.
Unaiambia nini serikali juu ya kutoa msaada?
Mimi naiomba serikali tusaidie kwanza kwenda kutoa lile tope kule ndani, sisi wenyewe hatutaweza. Tope ni saizi ya kifuani eti. Hata vyakula vilivyokuwa ndani kule, magunia, kulikuwa na magunia 8 ya mahindi na vyakula vingine, sukari, mafuta, nguo.
Pole.
Hivyo ni sidhani kama vitakuwa salama.